Amekaribisha uungwaji mkono kwa taifa la Kenya na taifa la Jamaica pamoja na muungano wa mataifa ya Caribbean, kwa kifupi CARICOM, kutuma maafisa wa polisi kwa kusudi la kutafuta amani na utulivu katika taifa la Haiti linaloshuhudia misukosuko kutokana na uvamizi wa mara kwa mara na magenge ya wahalifu. Mwege William na uketo wa taarifa hii.
Operesheni ya usalama nchini Haiti na itakayoongozwa na vikosi kutoka nchini Kenya ingali ipo. Hii ni kwa mujibu wa Rais William Ruto alipokuwa akipokea stakabadhi zake Joan Thomas Edwards, mwakilishi wa taifa la Jamaica nchini. Rais Ruto akiukaribisha uungwaji mkono na nchi ya Jamaica kwenye operesheni hiyo ya kurejesha utulivu katika taifa hilo lililokumbwa na misukosuko baada ya magenge yenye silaha kulivuruga.
I also welcome support of your government in the leadership of Kenya on the mission to Haiti to restore stability in that country.
Taifa la Kenya litaongoza operesheni hiyo kwa kuwatuma maafisa 1,000 wa polisi kutoka vitengo vya GSU, RDU, askari wa kupambana na wizi wa mifugo pamoja na wale ulinzi wa mipaka. Kikosi hicho kinachotarajiwa kurejesha amani kutoka Kenya kitapata msaada kutoka kwa maafisa kutoka mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Jamaica, Nigeria, Burundi, Mauritius, Chile, Grenada, Paraguay na Chad ili kuunda kikosi cha polisi 2500. Mwakilishi wa Jamaica nchini akiahidi Jamaica kuunga mkono Rais Ruto katika jukumu hilo.
So I take this opportunity to express appreciation for the offer by Kenya to lead the multinational support mission to Haiti and its interest in restoring stability to Haiti. And we reaffirm Jamaica's commitment to supporting this critical mission.
Rais Ruto pia alikaribisha uungwaji mkono kutoka kwa muungano wa mataifa ya Caribbean, CARICOM, mwakilishi wa Jamaica Bi Edwards akitilia mkazo kuwa kundi hilo linanuia kurejesha usalama Haiti.
And also welcome CARICOM's participation as the sixth region of the African Union.
Kizungumkuti kinachomkabili Ruto sasa ni vikwazo vinavyochelewesha operesheni hiyo, ikiwemo kesi iliyowasilishwa mahakamani ikipinga kupelekwa kwa maafisa hao na kiongozi wa Third Way Alliance Ekuru Aukot. Kusikizwa kwa kesi hiyo kulianza Jumatano. Mwige William, TV47.